Na mpendwa mtazamaji, na kuletea nyingine hii hapa. Kama ulishtuka kusikia bosi wa Yanga Hersi Said yupo jijini Lubumbashi nchini DR Congo akifuata mashine mpya, basi sikia na hii namna ambavyo vigogo wa klabu hiyo walivyogawana anga wakishambulia ndani na nje ya nchi kusaka mashine mpya. Matamanio yaliyopo nyuma ya vigogo hao ni kuhakikisha kuwa Yanga inacheza fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao na sio robo fainali kama ilivyokuwa msimu huu. Hersi ambaye mashabiki wanamwamini kwenye dili za usajili, Sports Extra tumeridhisha yupo DRC Congo akimalizana na klabu mbili juu ya kuchukua mastaa wawili kwa taifa hilo ambalo wachezaji wake wamekuwa na kismati cha kutamba kila wanapokanyaga Jangwani. Wa kwanza anayewindwa na Hersi huko ni winga Aji Basiara wa klabu ya Union Maniema, lakini pia beki wa kushoto wa FC Lupopo Shadrack Boka. Klabu hizo zote mbili ndani ya miaka hivi karibuni zimewapa Yanga mastaa na wakang'ara na zina uhusiano mzuri wa nje ya uwanja. Huku ndani ya nchi nako Yanga wanafanya jambo. Arafati Haji ambaye ni makamu wa rais kwa panda ndege kwenda kumaliza dili la yule kiungo mkabaji ambaye Sports Extra tulikuambia wiki iliyopita anakiwasha Singida Fountain Gate, Yusuf Kagoma. Za ndani zinasema Kagoma aliyewahi kuwika na Geita Gold hataki kuendelea na Singida FC akiwa na madai mengi dhidi ya klabu hiyo, lakini mwafaka ambao unataka kumaliza mizozo huo ni kuwa klabu hiyo kuamua kumuuza Yanga. Wakati Arafat anakwenda kuhakikisha Yanga inaondoka na pointi 3 dhidi ya Mashujaa juzi. Baada ya mchezo huo akacheza akili kubwa tena kwa siri kubwa na Kagoma na kumaliza kila kitu, na sasa imebaki hatua ya timu hizo mbili kumalizana. Kilichosalia sasa ni klabu zenyewe kumalizana, lakini mchezaji wa Yanga na Yanga tayari kila kitu kimeshakamilika, na bahati nzuri klabu hizi mbili haziwezi kupishana, watamalizana tu hili kutokana na uhusiano wa viongozi, alisema mmoja wa marafiki wa karibu wa kiungo hiyo juzi kabla ya mchezo wa Mashujaa. Arafat akizungumza na televisheni ya taifa, televisheni ya timu hiyo, alisema hesabu zao za usajili kila kitu kipo sawa na wanafanyia kazi maeneo ambayo wanataka kuyaboresha. Tunaelekea kumaliza msimu, tayari tuliona wakati wa dirisha dogo tulishajua mapungufu yetu na yako wapi, tukaboresha kidogo pale na kuelekea dirisha kubwa nako kuna maeneo tunataka tuyaimarishe. Mipango ilishaanza na hivi tunavyozungumza kutokea Kigoma kuna mambo yanaendelea ndani ya huu mkoa. Haya yote ni kuendeleza furaha ya wananchi, alisema Arafat akizungumzia mipango ya usajili timu hiyo. Msimu wa ligi kuu bara huko ukingoni, ambapo Yanga inapewa nafasi kubwa takwimu kutetea ubingwa wake, huku Simba na Azam wakipambania nafasi ya pili kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Yanga imepania kumaliza usajili kabla ya msimu huu kumalizika ili kocha atakapoenda mapumziko mafupi au ameshakamilisha hesabu zake za msimu ujao. Simba kwa kina Pacome, Simba ambayo nayo iko kwenye mikakati ya chini chini kujipanga kwa kuanzia na mechi benchi la kiufundi mpaka uwanjani. Jana ilikuwa inacheza na Tabora United, lakini mabosi wa timu hiyo wameshatuma mtu kwa beki wa kati wa ASEC Mimosas Anton Trabi Tra. Mimosas ndio timu iliyowauzia Yanga mastaa Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Yao Kouassi Attohoula ambao kwa sasa wanatamba na takwimu zao zinawabeba uwanjani. Hesabu za vigogo hao wa Simba zinakuja baada ya kutokuwa na uhakika wa kubakia msimu ujao kwa beki wa kikosi hicho Henock Inonga ambaye taarifa zinaeleza mwanzoni mwa msimu huu anaweza kuondoka ili kutafuta changamoto mpya huko FAR Rabat ya Morocco ikimhitaji. Trabi Tra ameiongoza ASEC Mimosas kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akionyesha nia ya dhati ya kutaka kuondoka kutafuta changamoto mpya baada ya kuitumikia timu hiyo tangu mwaka 2021 akitokea FC Fox. Tayari mabosi hao wameanza kujipanga mapema baada ya kuona ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu ni mgumu kuchukua, kwani watani zao Yanga wako kwenye nafasi nzuri ya kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo, jambo ambalo hawataki litokee msimu ujao. Simba mpaka sasa ina asilimia kubwa ya kumpata beki mzao wa Coastal Union Lameck Lawi mwenye uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti kuanzia beki wa kati, beki wa kushoto na kiungo wa kati, jambo linalofanya kuhamishia nguvu kwa nyota wa kigeni. Trabi Tra raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 25 ameonyesha nia ya kujiunga na Simba msimu ujao, jambo linaloweza kurahisisha dili hilo kutiki licha ya vyanzo kutoka kwa beki huyo vikieleza klabu mbalimbali za Ufaransa zinamhitaji. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kililiambia Kimeiambia Sports Extra ni kweli nyota huyo wako kwenye mazungumzo naye, ingawa bado hawajafikia makubaliano ya mwisho, japo jambo linalowafanya matumaini kumpata ni kutokana na yeye kuonyesha tayari. Vigogo wa Simba wameonekana kufanya mambo yao kwa usiri mkubwa, ingawa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally alidai kwamba suala la usajili kwa sasa ni mapema kuzungumzia, ingawa wao wanatambua wana jukumu kubwa la kuboresha timu hiyo kwa ajili ya kuleta ushindani msimu ujao kwa mashindano tofauti. Hata hivyo, Sports Extra inatambua wakati mchakato huo ukiendelea huko Simba kwa sasa mambo yamekuwa ni mengi kwa viongozi, kwani vya sambamba na usajili wanasaka kocha mpya wa kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Simba inataka kuhakikisha kwanza inapata kocha mkubwa na mzoefu wa soka la Afrika baada ya Mwalgeria Abdelhak Benchikha kuondoka Aprili 28 mwaka huu kufuatia kuipa ubingwa wa michuano ya kombe la Muungano lililofanyika Zanzibar. Tayari baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ambao mikataba yao inayofikia mwishoni mwa msimu huu wameanza kuongezewa, mikiwemo beki Israel Mwenda na kiungo Mzamiru Yasin, huku kazi kubwa ikibaki kwa Inonga na Kibu Dennis ambao bado hakijaeleweka, lakini nafikiri muda sio mrefu mtapata mwendelezo wa kuhusu wachezaji hawa kama kina Inonga na Kibu Dennis. Naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusu timu ya Simba Sports Club, Yanga pamoja na timu zingine za Tanzania bara. Ciao.